Hili neno limehakikishwa. Mungu aliyesema ameyatimiza. Na leo tuko kwenye utimilifu wa mwisho wa unabii. Kama nabii ni 100, basi zimebaki tu 10, 90 zote tayari. Tunahubiri leo Yesu anarudi. Kuna watu wanadhania tunaimba. Yesu anarudi. Yesu anarudi. Kuna watu wako kanisani wanadhania hii ni hadithi. Wanaendelea na maisha yao ya dhambi. Wanaendelea na michanganyo. Wanaweka kiporo cha toba. Wanasema ndatubu kesho, ndatubu kesho, ndatubu kesho. Tunahubiri Yesu anarudi, na ujio wake utakuwa ghafla. Hakuna atakayejua. Hata malaika mbinguni wamefichwa. Ni Mungu peke yake. Yesu anarudi. Kuna watu kanisani hawataki kubadilika. Wanaendelea na maisha yale yale ya dhambi, yale yale ya ulevi kwa siri, yale yale ya uchawi, yale yale ya masengenyo, na wanaimba na wanahubiri na wanaongoza makanisa. Yesu anarudi. Wanaendelea na utapeli ule ule, wanaendelea na udanganyifu ule ule, kujipatia fedha kwa ulaghai, unabii wa uongo, wanauza mafuta, wanauza maji. Tunawaambia Yesu anarudi, wanadhania tunaimba. Ilikuwa hivyo hivyo. Yesu atazaliwa, hatazaliwa na bikira. Wayahudi walikuwa wanasoma hayo maandiko na wanahubiriana kwenye masinagogi, lakini alipozaliwa hawakumuelewa, hawakumwamini. Yesu akasema, si imeandikwa kwenye vitabu vyenu na mmekuwa mkihubiriana miaka yote, mbona sasa nimekuja kwa gombo la chuo ili niyatende mapenzi ya Baba, hamuamini? Kwa sababu ninyi ni wa baba yenu Shetani, na kazi za baba yenu ndio mnazozitenda. Yeye ni muongo tangu mwanzo, asemapo uongo anasema yaliyo yake mwenyewe, naye ni muuaji. Wakamwambia, sisi sio watoto wa nje, sisi ni watoto wa ndoa. Unasemaje Shetani ni baba yetu? Sisi Shetani si baba yetu. Yesu akamwambia, ingekuwa Mungu ni baba yenu, ingekuwa Ibrahimu ni baba yenu, msingetaka kuniua mimi, maana mimi nimetoka kwa Mungu. Lakini kwa sababu mnataka kuniua, ninyi sio wa Mungu. Wakaokota mawe wataka kumpiga. Lakini ni vitu vilikuwa kwenye vitabu vyao, ni mahubiri na mafundisho yao ya kila siku walipokuwa wanakutana. Na hata leo kila Jumapili tunahubiriana, kila ibada tunahubiriana, lakini kuna watu hawataki kubadilika. Wanaishi maisha yale yale ya jana, fikra zile zile, mwenendo ule ule, wanaonja, wanafuta midomo, wanatafuna Big G, wana nyumba ndogo, wana nyumba tatu, wana nyumba nne. Hawajiulizi hata lini maisha haya, hata lini dhambi hizi zinazoofisha afya, zinaharibu uchumi, zinaleta magomvi na matengano. Wakristo wanagombana wao kwa wao, wanamwacha shetani akishangilia kwa sababu ya dhambi. Dhambi zinaleta matengano, zinatutofautisha, tunaanza kupigana sisi kwa sisi. Msingi ni dhambi. Lakini wote tungemchagua Yesu, tungeishi rohoni. Sisi ni ndugu, watoto wa baba mmoja, tunaenda mbingu moja, hamna mbingu mbili. Usiponipenda mimi, maana yake aidha wewe uende mimi nibaki, au mimi niende wewe ubaki. Hakuna mbingu yako, hakuna mbingu yangu. Mbingu ni ya Bwana na lango ni la Bwana, na wale wenye haki walioacha dhambi ndio wataingia mji ule. Hakuna mbingu ya Kanemba. Kwa nini tugombane sasa? Kwa nini tupishane sasa? Tununiane sasa? Kuna shida mahali fulani, kuna dhambi mahali fulani. Yesu anatuita kwenye toba. Pasaka anatuita kwenye toba. Tuchunguze njia zetu, tutafakari mambo yetu. Je, parapanda ikilia leo tutanyakuliwa? Yesu akituita leo tutaingia mbinguni? Je, kazi yake imetupa msamaha? Dhambi zimesamehewa? Tu wenye haki? Mikono yetu ni misafi?
Dhamiri zinatushuhudia kwamba hatuna hatia? Je, tuna upendo baina yetu sisi kwa sisi? Tunataka kuishi maisha ya haki? Je, tunahurumiana? Tunasaidiana? Tunaombeana? Au anguko la fulani ni sherehe ya fulani? Au ugonjwa wa fulani ni kicheko cha fulani? Au dhiki ya fulani ni shangwe ya fulani? Na wote hawa wako ndani ya TAG, na wote hawa wako ndani ya TAG Majumba Sita Mpya. Lakini huyu akishindwa, huyu anasherehekea. Haipaswi kuwa hivyo. Sisi ni watoto wa baba mmoja. Furaha yako ndio furaha yangu, amani yako ndio amani yangu, ushindi wako ndio ushindi wangu. Sisi tumeokolewa kwa damu ya Yesu Kristo, wala sio damu ya kondoo, wala sio damu ya mbuzi. Tuna mwalimu mmoja, kiongozi mmoja, mchungaji mmoja, Mungu mmoja, ubatizo mmoja, roho moja. Sisi ni watoto wa Ibrahimu na Yesu ni kiongozi wetu. Ndio Pasaka imetuleta pamoja. Kwa hiyo sisi tuhakikishe tunapendana sisi kwa sisi, ili walioko nje waone upendo wetu, wamtukuze Mungu aliye juu. Nimefurahishwa na waliokuja kututembelea kwetu. Na mimi niseme kwa dhati ya moyo, Mungu awabariki. Lakini kwa niaba ya kanisa zima, mbarikiwe. Imeinua sana imani yetu na utumishi wetu. Mmetuchochea tuwatumikie zaidi. Siku ya kwanza nilipokuja hapa niliwaambia nimekuja kuwatumikia. Sina ajenda nyingine. Sina ajenda nyingine. Nimeshapita kwenye mambo mengi. Nimekutana na mambo mengi. Nimeyaona mengi. Ninayajua mengi. Sina ajenda nyingine. Nimekuja Majumba Sita niwatumikie. Nitawatumikia kwa moyo wangu wote, kwa roho yangu yote, akili yangu yote na nguvu zangu zote. Shauku yangu asiwepo hata mmoja wa kupotea. Wote twende mbinguni. Wote twende mbinguni. Asiwepo hata mmoja, awe mtoto, awe kijana, awe mzee, awe msomi, awe hajasoma, awe na misimamo, hana misimamo. Shauku yangu wote twende mbinguni, asipotee hata mmoja. Ndio sababu najinyenyekesha, najifanya kuwa duni na wa kawaida sana, ili nikupate wewe, twende mbinguni. Ndio ajenda nilionayo. Sina ajenda nyingine. Sina zaidi ya Yesu aliyefufuka na ambaye ni Bwana wako na ni Bwana wangu. Sina la kujivunia ila msalaba wake. Sina wa kumnena ila yeye. Sina wa kumtangaza ila yeye. Ninamjua anakupenda sana, ananipenda sana. Nikose yote nibaki na Yesu. Niwe na wewe, twende kwa Yesu jinsi tulivyo. Kwamba hatujasoma twende hivyo hivyo. Kwamba hatuna pesa twende hivyo hivyo. Tusiachane asubuhi, mchana, jioni, usiku, mchana. Twende wote kwa Yesu. Wa baba twendeni kwa Yesu. Wa mama twendeni kwa Yesu. Vijana twendeni kwa Yesu. Mabinti twendeni kwa Yesu. Dili ni Yesu, mafanikio ni Yesu, njaa, kiu iwe ni Yesu. Twende kwa Yesu, twende kwa Yesu, twende kwa Yesu, twende kwa Yesu. Utakuwa ni wimbo wangu na mafundisho yangu na mahubiri yangu. Yesu, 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 Yesu. Nilizaliwa kwa ajili ya hilo na naishi kwa ajili ya hilo na nitakufa kwa ajili ya hilo. Nikifa kwa ajili ya Injili kwangu ni vizuri. Nikifa kwa ajili ya kweli kwangu ni vizuri. Nataka wengine kupitia mimi wamuone Yesu. Shauku yangu mbinguni nikiingia nikuone wewe, nimuone yule, hata wale niwacha magomeni. Natamani mbinguni nikienda niwaone wameingia mbinguni, niwaone Kuja kuniambia mchungaji, asante kwa mafundisho, asante kwa neno. Leo tumeingia mbinguni, tumetoka duniani, tumeshinda dhambi, tumeshinda kifo, tumeshinda mauti, tumemshinda shetani, tuko mbinguni na majumba sita. Nishindwe kuwapa pesa, nishindwe kuwapa mali, niwape Yesu. Tuonane mbinguni, tufike kule, tupongezane, tutiane moyo, tuseme mafundisho na neno yametuwezesha kuiona mbingu. Yesu alikufa kwa ajili yetu, Yesu amefufuka kwa ajili yetu, Yesu atarudi tena. Waume wawake, kazeni mwendo, twende mbinguni. Yesu anarudi, anarudi. Amen. Ni haleluya. Amen. Ni haleluya. Anakuja Yesu. Anakuja Yesu. Anakuja Yesu. Anarudi Yesu. Amen. Ni haleluya. Amen. Ni haleluya. Oh, amen. Ni haleluya. Oh, amen. Ni haleluya. Oh, anakuja Yesu. Anakuja Yesu. Oh, anakuja Yesu. Oh, anakuja Yesu. Oh, anarudi Yesu. Oh, anarudi Yesu. Oh, amen, haleluya. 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 Oh, anakuja Yesu. Anakuja Yesu. Oh, anarudi Yesu. Anarudi Yesu. Oh, amen, haleluya. Jesus. Amen, haleluya. Nakuomba uende mbele za Bwana sasa. Nenda mbele za Bwana.